Yao ya si kila shule ina manufaa kwa kila mtu. Kila shule haina manufaa kwa kila mtu, lakini kuna shule ambayo wewe ukienda kulingana na Mungu alivyowekeza vitu ndani yako unafaidika, kwa sababu ina maadili, ina kanuni, ina elimu, ina vitu vyote ambavyo vinaendana na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyosheni mikono juu, ishara ya kuonyesha msaada wa Mungu kwa kuomba kwa ajili ya hawa, lakini pia kwa ajili ya taifa lote la Tanzania. Baba mwema, Mungu mwaminifu, Mungu wa haki, Mungu mwenye nguvu, mamlaka na uweza, Mungu ambaye ni baba yetu, Mungu ambaye ni tumaini letu, Mungu ambaye ni msaada wetu, Mungu ambaye ni mweza wa yote katika mambo yote. Mungu wetu, tunajua ya kuwa Bwana, kila mwanadamu anapofika mahali kwa kutoka ngazi moja kuingia katika ngazi nyingine, hakika Bwana anahitaji msaada wa pekee, anahitaji nguvu ya pekee, anahitaji neema ya pekee. Na sisi kama watumishi wako tunasimama katika madhabahu yako Bwana, tukileta Bwana watoto hawa na watoto wa Tanzania yote katika mikono yako Jehova, ambayo tunaamini Mungu wetu wa nchi ulioleta watoto hao katika nchi ya Tanzania. Mungu wetu, ukiwa na hatima mbalimbali, ukiwa na muujiza, ukiwa na ishara, ukiwa na kazi, ukiwa na matendo, ukiwa na hatima zilizo bora kwa ajili ya kuliinua taifa hili, kwa ajili ya kulisaidia taifa hili. Ee Bwana, katika hatua hii ambayo Bwana wamemaliza miaka 7 ya shule ya msingi, wanaenda sasa kuingia hatua ya shule za sekondari. Ee Bwana, na waweke katika mikono yako iliyo salama Tanzania nzima Bwana, wanapoenda kuingia kwenye mtihani huu, ninakataa mbinu zote za yule adui, hila zote za yule adui, njama zote za yule adui, fikra za yule mwovu, ufalme wa yule adui unaoweza kuharibu aina ya hatima iliyo njema kwa ajili ya watoto wanaoenda kuingia kwenye mitihani hiyo ya siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi. Nazifunika siku hizo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninapangua mipango, ninapangua mikakati, ninapangua hila zote za ibilisi mwovu shetani kwa jina la Yesu. Haitaweza kumzuia mtoto yeyote asihusike na mtihani huo, asifanikiwe na mtihani huo. Mtego wa adui, uwe ni wa ugonjwa, uwe ni wa ajali, uwe ni wa mikosi, juu ya mtoto yeyote anayehusika na mitihani ya kidato ya darasa la saba, kwa damu ya Yesu tunaipangua mipango ya adui, tunaipangua kazi za adui kwa jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana, wasipate wasiwasi wowote, bali wawe na akili njema, wawe na akili iliyotulia, wawe na akili iliyo bora. Mungu wetu akiyakumbuka yote waliojifunza kwa miaka yote 7, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wasaidie, wawezeshe kufanya mitihani yao vizuri na kumaliza vyema kwa neema. Tunaweka mipaka yote ya nchi, usimamizi wote mikononi mwako Bwana, wasaidie Bwana, watende katika neema, katika haki, katika kweli, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Najua miongoni mwa watoto hawa ambao tunawaleta barazani kwako Bwana, kuna marais yamkini Bwana, ndani yao kuna mawaziri, ndani yao kuna wabunge, ndani yao kuna majaji, ndani yao kuna watu wa aina mbalimbali watakaoshika sekta mbalimbali, idara mbalimbali katika nchi hii, na watakuwa msaada kwa taifa na kwa ufalme. Maana ndani yao kuna watumishi wako, wachungaji, maaskofu ndani yao. Bwana, wape kuifikiria hatima njema, wape kuifikiria hatima ya baraka katika jina la Yesu. Bwana, tunawaweka katika mikono yako Bwana, tunawaweka katika mikono yako. Hata baada ya hapa, Mungu wetu, shule za sekondari watakazozisoma, Mungu wetu wa mbingu na nchi, nazikomboa, nazitakasa, adui asiwaepushe mahali pale penye baraka, mahali pale ambapo Mungu unakusudia. Maana wewe Bwana wajua, waona hatima ya kila mtoto. Kwa damu ya Yesu, na wakamilisha katika mikono yako, kwa damu ya Yesu, naweka katika mikono yako, natabiri baraka mbele yao, natabiri neema mbele yao, natabiri ushindi mbele yao, natabiri mafanikio makubwa mbele yao, natabiri mwangaza mkuu mbele yao, natabiri fahari kubwa mbele yao, natabiri utawala wa kiungu mbele yao, wakasome na wakafaulu na waende shule ambazo Bwana Mungu wetu ameweza zitawawezesha hata Bwana wakiisoma kutokea kidato cha Utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka zako ziwe juu yao, baraka zako ziwe juu yao kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba tukiamini wewe ni mwaminifu, maana tumekutegemea uliye Mungu wa haki. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini,